I'm here to tell you this, man. My album is ready. 31, the album is ready. And I'm calling 31 because it's just more of me, like explain me, like where it came from and here. You know, great music, took my time to make sure that you get something extra. So, yeah, 31, explain all of me. I just wanna be a sober guy. I wanna see this life in another eye. I don't wanna drink no more, don't wanna get high. I'm trying to figure it out. Who am I? I'm at 31, you get? So I can't wait to share this with you, man. Like, you're working so hard, crazy, crazy. But we just trying to do next level, you know, like just another level with time. Feel me? Shout out to producers, artists. Guess what? We got Draco and Yemi Alade in the same track. So Konde Boy feat Draco and Yemi Alade.
Harmonize awaahidi mashabiki zake albamu yake kuingia katika tuzo za Grammy. Sasa Harmonize leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story ameweza kuposti hiyo video ambayo unaitazama hapo sasa hivi, ambayo anaizungumzia albamu yake inayokuja kuachiwa na kusema kwamba ndiyo albamu ambayo itaingia katika tuzo za Grammy, na albamu hiyo inafahamika kama 31. Sasa sijajua 31 ndo jina la album ama 31 ndo siku ambayo albamu ya Harmonize itaachiwa, lakini mwenyewe katika maelezo yake ameweza kuelezea kwamba 31 ni namba ambayo inamzungumzia yeye kuhusu na maisha yake yote ya muziki, yani ni namba ambayo inamzungumzia yeye. Sasa katika hiyo album kuna vingi ambavyo tuvitegemee kwa Harmonize. Sasa baada ya Harmonize kuzungumzia albamu yake ambayo itaingia katika tuzo za Grammy, aliweza kuachia kipande ambacho watu wengi wakawa wanarelate na maneno ambayo ameyazungumza Marioo baada ya kufanyiwa interview na kusema kwamba so lazima uimbe Kiingereza ili mradi nyimbo yako iende nje na ivuke mipaka ya Tanzania. Unaweza ukaimba Kiswahili na nyimbo yako ikaenda nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa mifano ambayo aliiweka Marioo, aliweza kusema kwamba nyimbo yake ya Mi Amor, akaweza kusema kwamba nyimbo ya Jay Melody na Kupenda ni nyimbo ambazo zimeimba kwa Kiswahili, hata kama kuna maneno ya Kiingereza lakini sio mengi sana, lakini nyimbo iliweza kupull up nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa miongoni mwa kipande ambacho watu wengi walikuwa wanarelate baada ya Harmonize kukiachia na kusema kwamba albamu yake inayokuja ni albamu ambayo itaingia kwenye tuzo za Grammy. Sasa watu baada ya maneno ya Marioo wakawa wanarelate na kipande hichi cha Harmonize akiimba Kiingereza tu mundani. Watu wakasema kwamba bana we, kwani lazima uimbe Kiingereza ndo uende kwenye tuzo za Grammy? Hebu sikia hiki kionjo cha Harmonize ambacho amekitiz na watu kuzungumza na kuunganisha hizo doti kati ya maneno ya Marioo pamoja na hiki kipande. Kisikie.
See, I just wanna be a sober guy. I wanna see this life in another eye. I don't wanna drink no more, I don't wanna get high. I'm tryna figure it out, who am I?
Let me hear that. No, it's good.
It's gonna boy call me number one. Woo! I just wanna be a sober guy. I wanna see this life in another eye. I don't wanna drink no more, I don't wanna get high. Tryna figure it out, who am I?
Pull up, pull up, pull up, pull up.
Yeah, hiyo ni miongoni mwa verse ambazo zitapatikana katika hiyo albamu ambayo Harmonize anatarajia kuiachia, na itakuwa albamu ya Grammy kwa maneno yake ambavyo mwenyewe anasema kwamba itakuwa ni albamu ambayo itaingia kwenye tuzo za Grammy. Japokuwa mashabiki wengi wa Harmonize wameweza kumjia juu Harmonize kwamba tusikii kazi zako, kila ngoma ambayo unaitoa sasa hivi haieleweki, mara unatoa singeli, sijui mara unatoa ngoma gani, ngoma haziendi, kazi haziendi. Sasa Harmonize mwenyewe akwambia kwamba anakuja na albamu ambayo itaingia kwenye Grammy. Lakini sasa baada ya kutizi hiki kipande cha wimbo ambao ameongea humo ndani Kiingereza kitupu katika hiyo nyimbo, na yeye mwenyewe anadai kwamba ameweza kufanya collab na wasanii wengi sana wa nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa wasanii ambao wamefanya nao collab ni Yemi Alade pamoja na wasanii wengine. Sasa baada ya kuachia hiki kipande, watu wakawa wana relate na maneno ya Marioo kwamba sio lazima uimbe Kiingereza ili mradi nyimbo Zako zivuke nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa wewe unafikiri kwa the way ambavyo umekisikia hiki kipande cha Harmonize kwamba ni kweli albamu itafika kweli kwenye tuzo za Grammy na itakuwa kweli dominate katika tuzo za Grammy, ama ndo tuishi na yale yale maneno ya Marioo? Unaweza kushusha comment yako hapo chini nasi tuta show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.